Away from that, in what is seen as a move to bring normalcy at Nzoia Sugar Mill, the Board of Management has singled out that the woes of the millers have been majorly contributed by the lack of proper repairs and maintenance. Speaking to press in Bungoma, the Board of Management led by Managing Director Hezron Kotut, Chairman Alfred Khangati and Director Bonface Otsulah Saythe that the accrued company losses are now scaling down from 3 billion in the year 2022 and year 2023-2024. The loss is at 1 billion, calling upon stakeholders to chip in and support the mill.
Loss ambayo tumekuwa nayo katika hii mwaka ambayo tulifunga ya serikali 2023-24 imekuwa bilioni nukta moja, moja nukta moja, 1.1 billion. So you can see the loss is reducing. Si kwamba ambapo ilikuwa wakati ilikuwa imeongezeka mpaka imefika bilioni 3. We are soon will be going to the positive territory. So we just ask for patience from all stakeholders, all quarters, so that we unite. Nzoia is now at its infancy because tulianza from zero, the way chairman has said. So and we want all stakeholders to come together so that we can revive this company. And it is possible. Nzoia is still a giant. It is very possible to wake up this giant. Thank you.
Kwa hivyo mimi tu ombi langu ni moja, ya kwamba staff wakuwe na subira. Wakati tulipata kampuni na vile kampuni iko saa hii hauwezi kulinganisha. At least saa hii inasiaka wanapata kakitu. From December up to September wamekuwa wanapata mshahara. Sasa hii miezi 2 na ile miezi ingine wanasema 6 ile, hiyo iko tayari, iko kwa mpangilio. Na shida yenye iko saa hii kubwa tu ni factory. Hata walete nani huko kusimamia, until maintenance is done, factory hiyo haitaweza kufanya kazi. So shida tu ni hiyo maintenance ya factory.
Mkipata historia ya hii viwanda, Nzoia ikiwa moja yao, hii mashine zililetwa 1976. 1976 hata pengine wengine wenu hamkuwa mmezaliwa, na bado inafanya kazi. So chombo ambacho kiliundwa 1976 saa hii haina nguvu vile. So hiyo ndio shida ambayo iko. Lakini tukisema targeted maintenance, hata si comprehensive, hiyo inamaanisha repair ambayo iko specific. Otherwise tukianza kusema tufanye full maintenance ni kusimamisha kiwanda pengine miezi 2 3 na waweke vitu mpya mingi. Hatuna pesa.